Matatu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17, Serengeti Boys, ambayo ipo kambini ikiwa inaendelea kujiandaa na fainali za Afrika za vijana chini ya miaka 17 kwa maana ya AFCON, fainali ambazo zitafanyika hapa Tanzania mwezi April. Lakini timu hii katika maandalizi yake itakwenda kwenye mashindano ambayo yatakuwa ni moja kati ya maandalizi, mashindano ambayo yatafanyika Antalya nchini Uturuki. Na tayari timu yetu ya Serengeti Boys imekwisha pangiwa kundi, ikiwa imepangiwa kundi la kwanza katika mashindano hayo, ambako katika kundi lake Serengeti Boys iko pamoja na timu ya taifa ya Guinea, iko na timu ya Australia pamoja na wenyeji Uturuki. Wakati kundi la pili lenyewe lina timu za Morocco, Cameroon, Uganda pamoja na Belarus, wakati kundi la tatu lenyewe lina timu za Senegal, Nigeria, Angola pamoja na Montenegro. Mashindano yataanza Machi mosi mwaka huu 2019 mpaka Machi 9 mwaka huu 2019. Na Serengeti Boys kama ambavyo nimewaambia kwamba ipo kambini, na katika maandalizi yake hayo jana pia imecheza mchezo wa kirafiki ikiwa imecheza na timu ya Azam chini ya miaka 17, na Serengeti Boys imefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-0, mchezo ambao ulichezwa pale Azam Complex Chamazi. Lingine ni kuhusiana na wale ambao wanataka kuwa mawakala wa wachezaji. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF inaendelea kuwakumbusha wale wote wenye nia ya kuwa mawakala wa wachezaji kwamba fomu bado zinapatikana, na fomu zinapatikana kwenye tovuti ya TFF ambayo ni www.tff.or.tz, na ada ya fomu hiyo ni $100. Na baada ya kujaza fomu hiyo ambayo itaambatana pia na taarifa kutoka Interpol, basi utalipia $2,000 kwenye akaunti ya benki ambayo ipo katika fomu hizo zinazopatikana kwenye tovuti ya TFF, na baada ya hapo utapatiwa leseni ya miaka miwili, na baada ya hapo, baada ya miaka miwili kumalizika, maanake utakuwa una renew leseni hiyo kwa muda wa mwaka mmoja mwaka mmoja. Na mpaka sasa ni kampuni moja peke yake ya Sports Soccer Management ndio ambayo inatambulika ikiwa na leseni ya kuwa mawakala wa wachezaji. TFF tunaendelea kusisitiza wale wote ambao wana nia ya kuwa mawakala basi waweze kufuata utaratibu huo, kwa sababu wale ambao hawatakuwa na leseni maana yake hawatatambulika kama mawakala wa wachezaji. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba mpaka sasa ni kampuni moja peke yake ndiyo inayotambulika. Jambo jingine ni kuhusiana na tuzo za mchezaji pamoja na kocha bora wa mwezi, tuzo ambazo zinadhaminiwa na Biko Sports, ambako mshambuliaji wa timu ya Alliance ya Mwanza Dickson Ambudo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Januari wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu wa 2018 2019. Ambudo alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili, ambako ni mshambuliaji Ayubu Lyanga wa Coastal Union pamoja na kipa Juma Kaseja wa KMC ya Dar es Salaam, ambao hao ndio aliingia nao kwenye hatua ya fainali, na uchambuzi ukafanyika wiki hii na kamati ya tuzo ya TPL ambayo inatolewa na TFF. Kwa mwezi huo wa Januari, Alliance ilicheza michezo mitano ambako Ambudo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata pointi 11, akishinda michezo mitatu na kutoka sare michezo miwili, huku mshambuliaji huyo akifunga mabao matatu na timu yake hiyo kupanda nafasi ya 17 hadi nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi inayoshirikisha timu 20. Kwa upande wa Kaseja alikuwa na mchango mkubwa na katika mafanikio ya timu yake ya KMC katika mwezi huo, ambako timu yake ilicheza michezo minne ikishinda yote na kujikusanyia pointi 12 na kupanda kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 3, ambako Kaseja aliruhusu bao katika mchezo dhidi ya Coastal Union ambao KMC ilipata ushindi. Wakati Lyanga alionyesha uwezo mkubwa katika michezo ya Coastal Union na kuwa tumaini katika ufungaji, ikiwa ni pamoja na kupachika wavuni mabao matatu.
Lakini tukiachana na hayo ya mchezaji bora wa mwezi, kuna tuzo ya kocha bora wa mwezi ambayo nayo inadhaminiwa na Biko Sports, ambako kamati ya tuzo imemchagua kocha wa KMC ya Dar es Salaam Etienne Ndairagije kuwa kocha bora wa mwezi Januari, akiwashinda kocha mkuu wa Alliance Malale 50 na kocha mkuu wa Biashara United Amri Saidi ambao ndio aliingia nao kwenye hatua ya fainali. Ndairagije aliongoza timu yake katika michezo minne iliyocheza ambayo KMC ilishinda michezo yote na kuvuna pointi 12 na kupanda kutoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu. Kwa upande wa Malale, yeye aliongoza timu yake katika michezo mitano ikishinda michezo mitatu na kutoka sare michezo miwili, ikipanda nafasi ya 17 hadi nafasi ya 9 katika msimamo. Wakati Amri Saidi kwa mwezi huo timu yake ilicheza michezo 6 ikishinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, na hivyo kupanda kutoka nafasi ya 20 hadi nafasi ya 18 katika msimamo. Kama ambavyo inafahamika kwamba utaratibu wa TFF ni kuwazawadia wachezaji bora wa kila mwezi, huku pia mwisho wa msimu kukiwa kuna tuzo mbalimbali zinazohusu ligi hiyo, ambako msimu wa 2017-18 tuzo 16 zilitolewa kwa washindi wa kategori mbalimbali. Na washindi wengine wa tuzo hizo kwa msimu huu na miezi yao ni pamoja na Meddie Kagere kutoka Simba, yeye alishinda mwezi Agasti. Eliud Ambokile wa Mbeya City alishinda mwezi Septemba. Emmanuel Okwii wa Simba alishinda mwezi Oktoba, wakati mwezi Novemba na Desemba alishinda Heritier Makambo kutoka Young Africans. Kwa upande wa makocha walioshinda tuzo hizo kwa msimu huu ni pamoja na Amri Saidi ambaye yeye alishinda wakati huo akiwa kocha wa Mbao mwezi Agasti. Kuna Mwinyi Zahera wa Young Africans alishinda mwezi Septemba. Hans van Pluijm wa Azam alishinda mwezi Oktoba, wakati Novemba na Desemba alishinda Mwinyi Zahera kutoka Young Africans, na ya mwezi Januari ndio hiyo ambayo nimetoka kuitaja muda si mrefu, kocha wa KMC akiwa ndio ametajwa rasmi kuwa kocha bora wa mwezi Januari.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.